Mpenzi mtazamaji wa channel ya Hot Plus, ni wakati mwingine tena wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tumekuwa wazima wa afya, na kama unagonjeka basi haupo vizuri, Mwenyezi Mungu akuponye. Pia ni washukuru wale waliokubali kusubscribe kwenye chaneli yetu, na naomba waendelee kukaa mkao wa kula, kwani vitu vizuri vinakuja. Na hii ni sehemu ya tatu ya kipindi cha mafunzo ya piano. Utakuwa na mimi Chief. Bwana Yesu asifiwe kwa wale ndugu zetu wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale ndugu zetu Waislamu, assalamu alaikum. Na wale wenzangu na mie, mambo vipi, mko vizuri? Na hii ni Hot Plus. Sana, asante sana. Bas, kwa kuanza, nilisema somo la leo tutaanza kuangalia vigawe, lakini kabla tujaanza kuviangalia vigawe ama bars ama measures,
na tupate ufafanuzi wake.
Nikisema bar ama measures ama vigawe,
kwa Kiswahili ni vipimo. Waingereza wanaita bars, lakini United States of America wanaita measures, na wakiwa na maana hiyo hiyo moja. Na ili tuelewane vizuri, kwanza tuangalie rhythm. Ninaposema rhythm namaanisha beats, mapigo kwa jina la Kiswahili. Yapo aina kwa aina, mojawapo ni hii inayoitwa the quarter note.
The quarter note au robo noti. Hii huchukua pigo moja, yaani, na hii ni quarter rest, yaani pumziko la robo noti au quarter note. Pumziko ni nini? Pumziko ni mahali ambapo ulitakiwa upige biti kwa thamani ya biti husika, lakini unakaa kimya, yaani shh. This is a measure. Hiki ndicho kipimo. Ndipo mahali tunapoweka noti na mapumziko yake. And this is a time signature, yaani alama ya muda katika mzunguko. Top number. Top number huonesha je, kuna biti ngapi katika kipimo cha mzunguko huo, kwa sababu inaonesha namba 4. Top number ikiwa namba 4, maana yake kuna biti 4 katika kipimo hicho. The bottom number. The bottom number huonesha aina gani ya noti inayopokea biti moja. Kwa maana hiyo, namba 4 ya chini hapa huwakilishwa na robo noti au quarter note.
Kwa maana hiyo basi, 4 chini ya 4 maana yake ni kipimo cha mapigo manne yanayowakilishwa na robo noti au quarter noti. Inakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 80 ya waimbaji wanaokuzunguka wanatumia mfumo huu wa 4 chini ya 4, na kwa nchi kama Tanzania zaidi ya asilimia 90 hadi 95 hutumia mfumo huu wa 4 chini ya 4. Wachache baadhi yao ndio huchanganya na mifumo mingine na wengine pasipo kujielewa. Sasa tuangalie kigawe cha 4 chini ya 4 kinavyofanya kazi na kinavyopita katika measures. Kwa mfano, sawa.